Kwa hiyo lazima ukae sehemu ya ubabe wako. Daudi sehemu ya ubabe wake ilikuwa ni jina la nani? La Bwana. 45 inasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo utakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Anasema maana ni vita ya nani? Ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Daudi alijua hii kodi kwamba okay, I'm going to fight with Goliath, lakini this battle I'm going to fight sio ya kwangu. Mm-mm. Kuna kitu kingine ndani yangu kinachonipigania. Kuna mtu mwingine ndani yangu anayenipigania, sio mimi. Kuna vitu viliharibika kwako kwa sababu ulienda kwa mtazamo wako, ulienda kana kwamba ni wewe unafanya. Jifunze kumtanguliza Mungu. Jifunze kuona kile kitu ni cha. Oh, I want to help somebody here. Kuna jambo ukitaka Mungu afanikishe njia zako, iwe ni biashara, kampuni au chochote, usiweke faida zako tu kwenye kile chochote unachokianzisha, chochote, iwe ni mradi au biashara au jambo lolote, ingiza faida za Mungu kwanza kabla ya faida zako, kwamba Mungu, hii kampuni naianzisha, Mungu ikistawi vizuri nitasapoti kitu fulani kwa habari ya huduma, au Mungu naanzisha kitu fulani, ikifanya hivi, weka faida za Mungu kwanza kwenye hivyo vitu unavyovianzisha kabla ya faida zako, then you will see. Lazima Mungu atafanikisha, lazima Mungu atalifanikisha hilo jambo, kwa sababu anajua kumbe hapa tuna share. Wewe uliingia tu mwenyewe. Mungu nifanikishe kwenye hili jambo, niwe na magari, niwe na nini, ili eti unajidanganya eti ili watu wakiniona wakuakisi wewe kwenye maisha yangu waone kwamba kumbe kuna watu wa Mungu wanaweza kuishi vizuri. No, you didn't put profit of God. Haukuweka faida za Mungu katika hilo, haukuweka chochote unachokianzisha kwamba Mungu naanzisha hili jambo, likifanikiwa tutagawana. Yakobo wakati anaenda Bethania, Yakobo anamwambiaje Mungu? Anasema, Mungu ukinifanikisha katika njia hii nitakutolea mafungu ya 10. Kuna wakati unachokianzisha mwambie Mungu, hili jambo ni la kwako, naomba uniletee wateja katika biashara yangu ya kushona, wakija wateja ninunue viti kanisani. Wewe fanya hivyo uone Mungu atachokoza watu popote, atakuletea. The reason why you don't access everything you do because unajitanguliza wewe, unajitanguliza wewe, unajiweka wewe, unajipa first priority kwamba mimi ni cha kwangu, ni cha kwangu. Mungu sio mbinafsi. Nataka nikwambie, Mungu sio mbinafsi. That's why anasema tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu sio mbinafsi, Mungu ni mtoaji. That's why ilimbidi hata amtoe mtoto wake. Na mtu yoyote anayetaka kutembea na Mungu lazima atembee kwenye karakta ya Mungu ya utoaji. Kuna vitu lazima utoe, toa hata moyo basi. Lazima utoe muda kwenye kitu fulani, ndio Mungu naye anani anzisha kitu. Nampa mtu kodi, jambo lolote unataka kulianzisha, mwambie Mungu, hapa kuna faida yako, alafu baada ya hii faida yako mimi nitapata tu kidogo. Mwambie Mungu, hii biashara nataka nianzishe ni ya kwako, kwa sababu unaanzisha hicho kitu kisema ni cha Mungu. Mungu utashangaa jinsi atakavyokubariki. Mungu atafanya vitu vya ajabu sana. Yakobo amefika kule ukweni, maandiko yasema alipochunga mwaka wa kwanza wakampa mke ambaye sio, akachunga tena. Yule jamaa alikuwa anamnyanyasa yule baba yake mkwe, walikuwa wanaenda kufanyaje? Lakini ile mifugo aliyokuwa amempatia nani Yakobo, kila akiambiwa mifugo yako, hawa kondoo unaowachunga wakizaliwa walangini wako kwake wanazaliwa wengi. Chochote ambacho ulimtanguliza Mungu utazaa vingi katika jina la Yesu. Kuanzia leo, anything you want to do, biashara, jambo lolote, mtangulize Mungu kwanza. Mtangulize Mungu kwanza. Put God as a first priority for you. Utaona kuna jambo Mungu atafanikisha. Usitangulize faida zako. Nataka kumiliki nyumba nzuri, nataka kutembelea magari mazuri. Sio kwamba Mungu hajui. Yesu anafika mbali anasema Baba anajua yote mnayoyaomba.
Anajua hata kabla mjaomba, msipayuke payuke. Mungu anaujua moyo wako, anajua mwanzo kabla ya mwisho. Wewe mwambie tu hiki ni cha kwako. Kwani hiyo biashara ukimwambia ni ya Mungu, kwani ikifanikiwa wewe si utakula hapo hapo? Wewe si utafaidikia hapo hapo? Mungu akugeuze ufahamu katika jina la Yesu. So Daudi akasema leo mtajua kwamba hii vita ni ya Bwana, haikuwa ya mtu. So, that time around Wafilisti walijua wanapigana na Waisraeli waliowazoea. Akaja mtu mwenye ufunuo tofauti, akasema hii sio vita ya kwetu sasa, hii vita ni ya Bwana. Leo kichwa chako kitakatwa na mtaona kwamba hakika Mungu anatembea na majeshi ya Israeli. Kwa nini? Ubabe wa Daudi ulikuwa ni jina la Bwana. Daudi angejipeleka yeye kama yeye kwamba haya, kwa jinsi ambavyo nishapigana na dubu polini. Si unajua watu wengi wanasema Daudi alipigana na dubu kwanza akapata uzoefu. No, hiyo sio issue ya uzoefu. Daudi alijua kodi ya kuchokoza ni kwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna mambo lazima tuende kwa jina la Bwana ndipo yafunguke. Kuna milango lazima tuende kwa jina la Bwana ndipo ifunguke. Tusiende kwa professional zetu, tusiende kwa vile tulivyovisomea, tusiende kwa ule uzoefu kwamba mimi nina uzoefu na nina maarifa na hiki kitu. No, you need God. Nenda na Mungu, nenda na Mungu. Anasema tangulizeni Bwana katika mambo yote, naye mtathibitika. Mtathibitika. Ukimtanguliza Bwana atakuthibitisha juu ya hiyo vita, atakuthibitisha juu ya hiyo safari. Zaburi 27 inasema wengine wanatujia na magari na farasi na nini, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. What does it mean? Inamaanisha kwamba kumbe kuna watu hapo duniani hapa wanajivunia magari, wanajivunia vitu vya duniani. But pamoja na watu wanajivunia vitu vya duniani, maandiko yanatuonyesha kwamba huo ni upuuzi. Mtu wa kwanza ambaye unataka tujivunie kwenye maisha yako, jivunie Mungu uliye naye. Jivunie Mungu uliye naye, kwa sababu hivyo vitu ni vya muda, hivyo vitu ni vya kuharibika. Hao watu unaowategemea watakuacha, lakini Mungu, ukijivunia Mungu hawezi kukuacha. Wamebarikiwa wamtegemeao Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Si ndio ninasema hivyo? Ukijivunia Mungu hatakuacha. Wache wajivunie magari, wache wajivunie fedha. Kuna wakati watu wanajidanganya sana duniani, wanajivunia fedha, lakini bado fedha haiwezi kununua uhai. Juzi tumetoka kuzika tajiri mmoja Mbezi Beach hapo, kila siku alikuwa anakunywa dawa za 400,000, kila siku, kila itwapo leo dawa za 400,000, 400,000 mara mwezi shingapi? Lakini ona pesa alizokuwa nazo bado amepotea, ameenda na maji. Magari ulionayo, chochote ulichonacho hakiwezi kukupa access ya kufikia mambo fulani ambayo Mungu anayataka. Mungu anataka ujivunie yeye kwanza. Jivunie yeye kwanza.